Mkurugenzi wa Taasisi ya Taaluma za Jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Lulu Mahai amewashukuru walimu wa shule hiyo kwa elimu na huduma wanayoitoa kwa watoto wenye mahitaji maalum na kuiomba jamii kuendelea kutoa misaada mbalimbali ili kuwatia moyo walimu na wazazi wa watoto hao.
Ninaitwa Mwalimu Lulu Mahai, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Taaluma za Jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na leo tupo katika shule ya msingi Sinza Maalum. Tumekuja kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tumeungana na wanawake wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadhi ya wanaume kutoka katika idara mbalimbali ili kuweza kuendeleza huduma yetu ya kutoa huduma kwa jamii. Na jamii ambayo tumeigusa safari hii ni jamii ya makundi maalum, wanawake kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanaume wamechangia vitu mbalimbali ili viweze kugusa watoto hawa kwa ukaribu zaidi. Hii ni sehemu ya kusherehekea siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini pamoja na yote hayo tunasherehekea miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninataka tu tutambue ya kwamba huduma kwa jamii ni kazi yetu wote, na tumekuja shule, tunawashukuru sana walimu ambao wako mahali hapa na wafanyakazi waendeshaji. Tunataka watambue ya kwamba huduma yao inahitajika sana katika jamii yetu, hasa jamii ya Tanzania ambayo tunasahau ya kwamba tuna watoto ambao ni makundi maalumu. Ninaamini kwa nafasi yao na kazi yao tutahamasisha watu wengi kuwatoa watoto majumbani na kuwaleta shuleni. Shuleni ni mahali salama, ni mahali ambapo mtoto anaweza kujifunza. Tunaweka chachu kwa wazazi, wakiangalia kituo hiki ambacho kiko mbele yao, watambue ya kwamba wanaweza wakaleta watoto na watoto wakahudumiwa. Na jamii kwa ujumla, ninaweka wito tusisahau makundi maalumu. Hawa watoto ni wa kwetu, ni sehemu ya kutimiza haki za binadamu. Mtoto ana haki ya kusoma, ana haki ya kwenda shule, ana haki ya kulindwa, ana haki ya kusaidiwa. Zote ni sehemu za huduma ya jamii.
Walimu wa shule hiyo ya Sinza Maalum wameshukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa msaada wa vifaa vya kujifunzia na chakula na kusema kuwa msaada huo ni muhimu kwao katika kuendesha shughuli za kuwafundisha watoto hao.
Tunashukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuja leo hapa kuadhimisha siku ya wanawake duniani pamoja na sisi. Tunashukuru kwa zawadi mlizotuletea, tunashukuru kwa kila kitu ambacho mmetuletea. Tunashukuru hata kwa kuona kwamba kuna shule yenye watoto walemavu. Huu ni ubalozi mkubwa, tunaomba muendelee kuitangaza shule yetu huko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hata wanachuo wenu wanaosoma waje kufanya field hapa. Hii itasaidia kutangaza wigo na kufanya jamii endelevu.
Sana na Mungu awabariki namna mlivyoweza kuwafikiria. Mlikuwa na sehemu nyingine ya kupeleka au hizo hela mkazitumia kwa namna nyingine, lakini mkaona uhitaji wa wanafunzi wetu wanahitaji mambo haya muhimu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo tumeupokea kwa moyo mmoja. Kwa niaba ya shule mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu awarudishe. Mmetusaidia sana wanafunzi wetu.